Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kisima cha maji Shehia ya Kiwamba Mvua, ameitaja miradi hiyo ni pamoja na maji, umeme, afya imefanikiwa kutokana na mipango bora ya serikali tangu kuasisiwa mapinduzi ya 1964 ambayo Zanzibar inaendelea kujivunia.
Mara baada ya mapinduzi ya 64, Mzee Abeid Amani Karume akasema maji yatakuwa bure, elimu itakuwa bure, afya itakuwa bure, kwa sababu mambo haya yalikuwa Mzanzibari hayapati kirahisi. Mzanzibari hayapati kirahisi kwa sababu nini? Alikuwa yeye amemilikiwa na watu maalum waliokuwa na maamuzi juu yake. Na ndiyo maana yakaletwa mapinduzi 64 kumkomboa Mzanzibari awe na mawazo yake mwenyewe, awe na uwezo wake mwenyewe, awe na maamuzi yake mwenyewe ya kuweza kujiamulia nini afanye ndani ya Zanzibar hii.
Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Al Halili amesema zaidi ya shilingi bilioni 90 zimetumika katika uchimbaji wa kisima hicho, huku kikitarajiwa kuwanufaisha wananchi wa maeneo ya karibu na Fujoni.
Mradi huu hadi kukamilika kwake umegharimu wastani wa jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 90,200,000. Kati ya hizo milioni 55 zimetolewa na mtawala wa Ras Al Khaimah, milioni 16 mchango wa serikali kupitia mamlaka ya maji na milioni 21,200,000 zimetolewa na uongozi wa jimbo la Mahonda.
Mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mama Asha Suleiman Idi amewataka wananchi kuthamini jitihada za serikali za kukitunza na kuacha tabia ya kuharibu miundombinu ya maji ikiwemo mabomba.
Lakini na sisi tuache kufanya uharibifu, maana pale bomba litapita kwenye mashamba, msije mkapiga majembe mabomba mkayakata mkaumiza wenzenu. Maana ukipiga jembe au ukipiga moto bomba likipasuka, zawa hawaji tena, itabidi mumlilie mbunge na mwakilishi. Sasa hizo gharama ni nyingi.
Nikiripoti kutoka Kiwamba Mvua, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.